Mimi Mwalimu John Njau, leo ninaendelea na kipindi cha hisabati. Kutokana na maoni ya wengi walioyatoa kwenye Mwanga TV, nitarudia kuzidisha kidogo. Lakini kabla sijarudia kuzidisha, ninaomba wazazi mwafundishe wanafunzi na watoto wote waliopo majumbani njia hizi. Ni rafiki na ni nzuri. Na ninaomba muendelee kuitazama Mwanga TV, itaendelea kuwaletea vipindi kila siku. Tunaanza. Namba zetu za kuzidisha ni 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hakuna namba zaidi ya hizo. Na tunasema kujumlisha ni kinyume cha kuzidisha. Kujumlisha na kuzidisha ni watu wanaopendana, ni marafiki wanaobadilishana. Mfano, 0 jumlisha 0 na 0 mara 0, jibu lote ni 0. Tukienda 3 ongeza 3 ni 6. 3 mara 3 ni kinyume cha ile 6 ambayo ni 9. Tukija 9 jumlisha 9 ambayo ndio namba kubwa kabisa ni 18. Lakini alivyokuja kwenye kuzidisha akasema 9 mara 9 ni sawasawa na kinyume cha ile 18 ambayo ni 81. Wazazi, ninaomba nirudie kidogo kwenye kuzidisha ili mwafundishe watoto vizuri. Tuna swali, kazi, jibu. Swali langu la leo ni 84 mara 15. Tukishakuta swali namna hii, hupasi kurudia tena lile swali. Tunaenda moja kwa moja kuzidisha. Tutaanza kuzidisha namna hii. 1 mara 4 tutapata 0 4. 1 mara 8 tutapata 0 8. Tutazipanga namna hii. Kipindi kilichopita niliwaonyesha jinsi ya kupanga. Lakini hapa tuna bado 5. Moja tumeshamaliza kazi nayo, kwa hiyo tunaenda 5. 5 mara 4 tunapata 20. Tunaenda 5 mara 8 tunapata 40. Mzazi, tujaribu kuangalia nilivyozipanga namba zangu. Tukishamaliza kuzipanga, tunafunga namna hii kwa ajili ya kujumlisha. Hapa tuna 0, tuna 6, tuna 12. Hapa 0 ongeza 1 ni 1, kwa hiyo jibu letu ni 1 2 6 0. Sina mahali popote niliposema tunakwenda na namba. Na kuzidisha kwa njia hii ni rahisi sana. Na tunapozidisha tunaangalia nature ya swali. Labda swali letu la pili linasema 95 mara 95. Hatuna haja ya kukaririsha watoto tebo na kuwapiga na kukaririsha njia moja tu. Ukiwa na namba zinazofanana, namba mraba, tunatakiwa kuandika 9 5 9 5. Tunachofanya, tunazidisha 5 mara 5 tunapata 25. Kata hii weka moja, na hii moja nitakuja kuonyesha kwa nini tumeikata. Hii imekuwa ni 10. Tunapoongeza moja kwenye ile 9 tunapata 10. 10 mara 9 tunapata 90. Tayari jibu letu ni 90 25. Wazazi, kwa njia hizi unaweza ukamfundisha mtoto vizuri sana. Pia hizi njia kama ukizirudia mara kwa mara, mtoto anaweza akafanya vizuri kadri ya uwezo wake. Ni kadri utakavyokuwa unafanya mazoezi. Kwa leo hatutaendelea na kuzidisha, tutaendelea na kujumlisha sehemu. Kujumlisha sehemu ni maswali yanayoleta shida sana katika shule zetu, lakini kwa leo tumepata suluhisho kwa kufuata Mwanga TV. Tuangalie kujumlisha sehemu.
Sehemu yetu labda ni 1 ya 3 jumlisha 1 ya 4. Hatupaswi kumfanya mtoto aone swali hili ni ligumu. Unachukua 1 ya 3, unaacha nafasi, unaweka alama yako ya kujumlisha 1 ya 4. Hii 4 iliyoko hapa unaileta hapa kwa kuzidisha 4 juu 4 chini. Na ukirahisisha hii ni sawa sana umezidisha na 1. Na hii 3 hapa unaipeleka hapa, 3 juu 3 chini. Tunazidisha 1 mara 4 tunapata 4, 3 mara 4 tunapata 12. Ongeza alama yetu ya kuongeza, 1 mara 3 tunapata 3, 4 mara 3 tunapata 12. Hizi zimeshafanana. Kwa hiyo tukijumlisha tutapata 7 ya 12. Tayari jibu letu ni 7 ya 12. Kwa hiyo haya maswali ya sehemu, tunapokuta labda swali letu lina namba nzima, labda lina 4 na 1 ya 5 ongeza 6 na 1 ya 3. Haya ni mapambo tu, ni madoido ameweka zile namba. Chukua zile namba nzima, acha hapo sehemu. Chukua 4 na 6. 4 ongeza 6 tunapata 10. Hapa tuliacha 1 ya 5 jumlisha 1 ya 3. Kwa hiyo hii tutaifanya kama njia yetu ya kwanza ilivyokuwa inatuonyesha. 1 ya 4 ya 5 ongeza 1 ya 3. 3 hii tulisema tutaileta hapa, 3 juu 3 chini. 5 hii tunaileta hapa mara 5 juu 5 chini. Kwa hiyo 1 mara 3 tutapata 3. 5 mara 3 tutapata 15. Ongeza alama yetu ya kuongeza kama kawaida. 1 mara 5 tunapata 5, 3 mara 5 tunapata 15. Kwa hiyo tutajumlisha namba zetu za juu kama kawaida. 3 ongeza 5 tunapata 8 ya 15. Jibu letu la kwanza lilikuwa ni 10 na jibu letu la pili ni 8 ya 15. Tayari mzazi, ukifuatilia njia hii utaona jinsi ilivyo rahisi kujumlisha sehemu. Kwa hiyo wazazi, ninachokiomba ni maoni yenu kwa kupitia Mwanga TV kwa maswali yoyote yale ya sehemu au kuzidisha, ili niweze kuja na kurekebisha pale mnapoona kwamba ni pagumu. Ila fanya mazoezi na utaona hesabu zilivyo rahisi. Kabla sijamaliza na kuondoka kwenye kipindi cha leo, napenda kufanyia kazi maoni ya watazamaji. Kwenye kipindi kilichopita kuna mtazamaji mmoja alitoa maoni yake na kusema, je, ingelikuwa 24 mara 18? Ndio maana tunaomba maoni yenu. Tulisema kwamba tutaanza kuzidisha moja na hizi namba zote. 1 mara 4 tutapata 0 4. 1 mara 2 tutapata 0 2. Tutaachana na moja maana tumeshamaliza kuzidisha nayo sehemu zote mbili. Tunaenda 8. 8 mara 4 tunapata 32. Tunaenda 8 mara 2 tunapata 16. Tunafunga mistari yetu kama kawaida na alama yetu ya kujumlisha. Hapa tuna 2, 4 ongeza 3 ongeza 6 tunapata 13. 0 ongeza 2 ongeza 1 ongeza 1 tunapata 4, hapa 0. Kwa hiyo 0 hii haitakuwa na kazi, jibu letu ni 4 3 2. Karibuni sana na mtoe maswali na maoni yenu kwa kutumia maswali na nitayajibu kama ifuatavyo mkifuata Mwanga TV. Karibuni sana.